Vijana wetu wanapata mshahara yao kwa kila mwezi.
Kimsikiza Bwana Ndolo, rais wa ngumi hasa humo nchini, akisema na sio mchezo. Haya, wanamichezo 15 wa mchezo wa fencing watawakilisha Kenya katika ligi ya mabingwa ya fencing itakayoandaliwa Novemba 29 hadi 30 mwaka huu eneo la Karen Village jijini Nairobi. Kenya itapambana wanamichezo watano wa kutoka Rwanda na 8 kutoka nchini Uganda. Kulingana tu na mwanzilishi wa Savora, kocha Wanyoike Mburu, kikosi cha Kenya ki tayari kushamiri hapa nyumbani.
Fencing league yenye inakuja itakuwa the greatest and the first ever first fencing game in Kenya and the East African community to host. So, and East African Championship tena ita inspire youth kujoin fencing, na ita inspire community together, ita inspire our government to sponsor, to help us Savora, ita inspire everybody.
This one being my first champions to participate in, I'm ready, but I'm na feel ni kama bado kuna ako kwa uoga, but I assure you I'm ready for it and it's amazing. It's gonna be great.
Not so many fencers are able to actually participate in that huge level of maybe World Championship, the African Championship. So we decided we are going to create something that at the end of the day, all fencers who are selected to that level, they can be able now to participate in the East African Champions Fencing League. This is to be able to ensure that they are well prepared if they are selected in going to World Championships, African Championships, the World Cups.
Tukiachana na